Ndugu zangu katika imani, kad allamana Ramadhanu, hakika imetufundisha hii Ramadhan aljuda walbirra walihsan, jambo la kutoa kwa wingi na jambo la kufanya wema na jambo la kufanya ihsan. Ramadhani ndiyo ambayo imetufundisha vitu vyote. Fahadha mutasaddiqun bimali, ndani ya Ramadhan kuna yule ambaye alikuwa akitoa sadaka kwa kupitia mali yake. Wa akharu mufattirun li ikhwani, na mwingine anaamua kuwafuturisha ndugu zake. Hiyo ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wala mtu asukumwi, wala mtu halazimishwi. Yeye imefika wakati wa maghrib, anasali maghrib. Baada ya kumaliza maghrib, anashika watu wake, anawaambia twendeni kwangu mkafuturu. Ramadhani ndiyo ambayo imetufundisha ihsan na wema kama huu. Fahal nadau tilka sifati alaliya, je, tutakwenda kuziacha hizi sifa ambazo ni za juu, wal akhlaqi alhamidati, na hizi tabia ambazo ni njema, baada Ramadhan, baada ya Ramadhan tutakwenda kuyaacha yote haya? Hebu jiulize swali, tangu Ramadhani imemalizika, wewe ambaye ulizoea kuwachukua watu kwenda kuwafuturisha, uliwahi kumchukua ndugu yako Muislamu baada ya sita kumalizika, au watu wakiwa ndani ya sita, ukamshika mkono ukamwambia twende tukafuturu pamoja? Mara nyingi wema huu na ihsani hii inabaki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wakati Ramadhani ni madrasa, wakati Ramadhani ni chuo, inatakiwa imbadilishe kila Muislamu. Haya yaendelee baada ya Ramadhani, lakini tunakuwa ni wale Waislamu wa Ramadhani. Ramadhani ikimalizika, kila kitu kimefanya nini? Kimekwisha. Haya ndiyo matatizo ya Waislamu wa leo. Wa nahnu nara hala ikhwanina almuhtajina fi kulli makan, wakati tunaona hali za ndugu zetu wanahitaji kila sehemu. Wallahi leo kuna jirani yako anaweza kukaa siku nzima akala siku moja tu. Je, unajua jirani yako analala vipi? Je, unajua jirani yako anakula nini? Leo kuna mtoto wa jirani yako, shule hizi zimefungwa, anafikiria zikifunguliwa kuna fizi mrundo anadaiwa, wapi atakwenda kutoa? Wewe unazo mpaka wazichezea, wala humfikirii Muislamu mwenzako. Wewe uko wapi na Ramadhani? Ramadhani imekubadilisha nini? Ramadhani imekubadilisha kitu gani? Leo unakula pilau yako, unakula biriani yako mpaka inabaki, wanao wanachukua wanaweka kwenye dustbin. Jirani yako anaangalia, asubuhi chai hajakunywa, inna lillah, mchana hajakula. Wewe unakichukua chakula kizuri unakitia ndani ya dustbin. Hivi ndivyo Ramadhani ilivyotufundisha. Je, Ramadhani imekwisha na haya mambo ya kheri pia yamekwisha? Wallahu yaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama anfaqtum min shay'in, na hakuna chochote ambacho Muislamu ataweza kukitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa yukhlifuhu, Allah anakikuza, Allah anakitia baraka, Allah anakiongeza kile. Kama mfano wa wale malaika ambao kila siku inachomoza jua wanakuja ndani ya ulimwengu huu. Mmoja anasema nini? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kupenda kutoa sadaka, yule mwenye kupenda kusaidia mayatima, mwenye kupenda kuwasaidia wajane, muongezee baraka na mali yake uiongeze. Huyu ni malaika Sheikh, na wanaoitikia amin ni malaika. Hiyo inakwenda mbele ya Allah jalla fi'ula. Anjo kwa wewe bakhili, unakula jirani yako analala njaa. Malaika wa pili anasema nini? Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule mwenye kufanya ubakhili na choyo uharibifu wa mali yake. Ndiyo pale mtu anakuwa ni milionea, mara watu wanakuja kumkuta amekuwa fukara. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kwenda kinyume na mipango ya Allah jalla fi'ula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yule mwenye kutoa, basi Allah jalla fi'ula anamuongezea katika kile alichokitoa. Wa huwa khairur raziqin, na yeye ndiye mbora kwa wale wenye kutoa riziki ambaye ni Allah jalla fi'ula. Kaangalie suratu Saba aya nambari 39. Fajazallahu khairan Kulla man qaddama wa anfaqa wa aana, Allah amlipe kheri kila yule ambaye ndani ya Ramadhan alifanya mambo mazuri, aliweza kuwasaidia watu. Allahumma wa a'ti munfiqan khalafa.